Tunaangalia kwa muktasari machache kati ya mengi yaliyofanyika nchini kwa miaka mitatu ya awamu ya sita. Kwa miaka mitatu ya awamu ya sita, mengi yamefanyika katika sekta ya afya, kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za rufaa za kanda. Serikali ya awamu ya sita inafanya uwekezaji mkubwa kwenye vifaa tiba. Serikali ya awamu ya sita imekamilisha ujenzi wa awali wa hospitali ya kanda ya kusini ya Mtwara. Katika sekta ya kilimo, tukiwa katika miaka mitatu ya awamu ya sita, sekta ya kilimo imeinuliwa maradufu, hasa kwenye ukubwa wa bajeti unaoleta ahueni kwa mkulima nchini.
Kwa kilimo wilaya ya Mbinga, hasa mwaka huu, kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunamshukuru mama kwa mbolea hii ya ruzuku. Tumepata mbolea kwa bei nafuu, tumelima, tunacho chakula cha kutosha.
Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sasa kuweka ruzuku kwenye pembejeo, kama kupata pembejeo kwa wakati, kwa mfano kama mbolea tumepata kwa wakati na sisi tunatumia kwa wakati.
Katika hii miaka mitatu ndio umeasisiwa ule mradi wa kilimo biashara wa kuijenga kesho bora unaojulikana kwa jina la Build Better Tomorrow, ukifupishwa kwa jina la BBT. Vijana 688 wamewezeshwa na wapo kwenye mashamba ya Chinangali 2 wilaya ya Chamwino. Sekta ya mifugo na uvuvi yamefanyika mengi, lakini kwa muktasari, jumla hekari 811,282 za ardhi zimetengwa ndani ya miaka mitatu ya awamu ya sita. Utoaji chanjo nao umeongezeka kwa asilimia 28 ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka 2021. Chanjo iliyokuwa imekwisha tolewa katika mwaka 2021 ilikuwa bilioni 1,445,727,227. Lakini kwa miaka mitatu ya awamu ya sita, jumla ya chanjo ambayo imetolewa mpaka sasa bilioni 3,789,577,655. Sekta ya utalii kipindi hiki cha miaka mitatu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan umeleta mapinduzi makubwa ambayo hayajawahi tokea nchini, na hii imechagizwa na programu ya Tanzania The Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais aliicheza vema. Idadi ya watalii iliongezeka kwa asilimia 95.97, kwani kwa miaka mitatu jumla ya watalii 1,803,205 wameingia nchini, wakati mwaka 2021 jumla ya watalii ilikuwa 922,692. Programu ya Taifa ya Ukuzaji Ujuzi imewanufaisha vijana 141,668 katika makundi matano. Wafanyakazi 2883 waliopo kazini, waajiriwa na waliojiajiri wamenufaika na mafunzo ya uendelezwaji wa ujuzi wao. Vijana 13,088 wamepatiwa mafunzo ya kilimo cha kisasa. Teknolojia ya kitalu nyumba wamenufaika vijana 12,580, wakati vijana 234 wamenufaika na mafunzo ya ufugaji wa kisasa na unenepeshaji wa mifugo. Vijana 200 wamenufaika na mafunzo ya ufugaji wa samaki na viumbe maji na 74 wamenufaika na kilimo cha mazao kupitia vizimba. Wahitimu 21,065 wa ngazi mbalimbali za elimu na mafunzo wameunganishwa na fursa ya mafunzo na uzoefu wa kazi. Wale vijana wajuzi ambao walipata ujuzi wao katika njia zisizo rasmi wamepatiwa mafunzo na kurasimishwa ujuzi wao. Hapa wamenufaika vijana 20,334. Jumla ya vijana 84,598 nchini kote wamepata mafunzo ya ujuzi na stadi mbalimbali za kazi kupitia mafunzo ya uwanagenzi. Sekta ya usafirishaji inaendelea kuboreshwa na inafanyika mengi angani, majini na nchi kavu.
Kiukweli nawasihi mabinti wenzangu waliopo huko nyumbani, fursa hizi ambazo tunazipewa jamani, tuzitumie, tusichezee uwaga, hazirudi kabisa. Golden chance never come twice.
Leo kwa muktasari nakupa tu ukamilikaji wa reli ya kisasa inayopitisha treni ya umeme Kipande cha kwanza kinachoanzia stesheni ya Tanzanite jijini Dar es Salaam mpaka Morogoro, na kwa mara ya kwanza majaribio yanafanyika kwa treni iliyopitishwa kutumia kasi ya kilomita 160 kwa saa, ikiwa ndiyo kasi ya juu iliyopitishwa na waendeshaji. Wakati huo ukumbuke kwamba urefu wa kipande cha kwanza cha reli kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, hii reli ya SGR ni kilomita 300 ambazo ni kilomita 205 njia kuu na kilomita 95 kwenye njia za kupishana. Treni hii ya umeme itakapoanza kazi rasmi itakuwa na kiwango cha juu kabisa cha kuvuta mabehewa 14 kwa treni moja, lakini ile ya mizigo itakuwa na uwezo wa kuvuta tani 10,000 kwa wakati mmoja itakapoanza safari rasmi.
Tu kwamba wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao kati ya Morogoro na Dar es Salaam na vituo vya hapo katikati kama Ngerengere kwa mfano, kwamba sasa maisha yao yanakwenda kubadilika, shughuli zao za kibiashara zinakwenda kuingia katika utaratibu mpya kabisa, kwa sababu hii itakuwa ni huduma ambayo ni ya uhakika, ni salama, ni bei nafuu na ni haraka.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa ambayo amekuwa akizifanya kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaendelea kama ambavyo umepangwa na kufikia hatua hii. Kwa sababu ujue kwamba kufikia hatua hii ni kwamba kuna pesa nyingi zinawekezwa, ni uwekezaji.
Experience ni kubwa sana. Tumetembea kwenye nchi za watu, tumekutana na hivi vitu, tulikuwa tunaamini kwetu haviwezekani, lakini nao vinawezekana.
Mji wa serikali, makao makuu ya nchi hapa Dodoma, unaendelea kuboreka na majengo mapya ya ghorofa na kuifanya Dodoma iendelee kung'ara. Mandhari ya jiji la Dodoma inabadilika kila uchao. Ndani ya miaka mitatu mambo yanazidi kuimarika. Mradi mkubwa wa bwawa la kukusanyia maji ya kufulia umeme la Mwalimu Julius Nyerere nalo limekamilika na kuanza kuzalisha umeme.
Tumekuja kushuhudia mtambo wa kwanza ambao umeanza kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa megawatts 235. Tunafurahi kusema kwamba kile ambacho tuliahidi kwamba mwezi wa pili tarehe 25 tutakuwa tumeingiza mtambo namba 9 kwenye gridi ya taifa na kutusaidia kupunguza changamoto ya umeme tulionayo.
Kumbuka haya ni kwa muktasari tu katika mengi yaliyofanyika ndani ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.